Je, unajua kuwa kuna baadhi ya dawa kwenye matumizi ya kutibia magonjwa sio mpaka uwe unaumwa? Yaani kazi wewe kutumia tu, yaani sio mpaka uwe unaumwa, unaweza ukatumia tu kama kinga. Ni dawa nzuri sana. Kwa mfano mti huu hapa kama unavyouona. Haya hapa yani ni miti mizuri sana, sio mpaka uwe unaumwa. Haya una uwezo wa kuwa unatumia tu hata kama huumwi, lakini unatumia tu yani kwa ajili ya kinga, lakini pia sio kinga tu, inafanya yani inasafisha vitu vingi e. Na ukae ukijua gari yoyote huwezi kuipeleka gereji ikakosa ugonjwa. Hii hapa. Kwa hiyo anza kutumia, sio mpaka uwe unaumwa, tumia tu itakusaidia vitu vingi sana. Kama Dr. Emmanuel, hakikisha una follow akaunti hii ili kujifunza vitu vingi sana, na sijawahi kufeli hata siku moja. Tumia, utakapopata yale matunda yake yale, kula. Ni dawa nzuri sana, itakusaidia vitu vingi sana ambavyo vingine ulikuwa huzani kama utakuja kupona. Itakusaidia vitu vingi sana kwa wale ambao unakuta yani kuna magonjwa mengine unaumwa hayaeleweki eleweki, basi utakapopata dawa hii yani unatumia tu, unatumia tu, utakuja kunishukuru sana. Dr. Emmanuel nawafundisha vitu vingi sana na bado mnajifunza vitu vingi sana kutoka kwangu. Follow akaunti hii. Je, unajua kuwa kuna baadhi ya dawa kwenye matumizi ya kutibia magonjwa sio mpaka uwe unaumwa? Yaani kazi wewe kutumia tu, yaani sio mpaka uwe unaumwa, unaweza ukatumia tu kama kinga. Ni dawa nzuri sana. Kwa mfano mti huu hapa kama unavyouona. Haya hapa yani ni miti mizuri sana, sio mpaka uwe unaumwa. Haya una uwezo wa kuwa unatumia tu hata kama huumwi, lakini unatumia tu yani kwa ajili ya kinga, lakini pia sio kinga tu, inafanya yani inasafisha vitu vingi e. Na ukae ukijua gari yoyote huwezi kuipeleka gereji ikakosa ugonjwa. Hii hapa. Kwa hiyo anza kutumia, sio mpaka uwe unaumwa, tumia tu itakusaidia vitu vingi sana. Kama Dr. Emmanuel, hakikisha una follow akaunti hii ili kujifunza vitu vingi sana, na sijawahi kufeli hata siku moja. Tumia, utakapopata yale matunda yake yale, kula. Ni dawa nzuri sana, itakusaidia vitu vingi sana ambavyo vingine ulikuwa huzani kama utakuja kupona. Itakusaidia vitu vingi sana kwa wale ambao unakuta yani kuna magonjwa mengine unaumwa hayaeleweki eleweki, basi utakapopata dawa hii yani unatumia tu, unatumia tu, utakuja kunishukuru sana. Dr. Emmanuel nawafundisha vitu vingi sana na bado mnajifunza vitu vingi sana kutoka kwangu. Follow akaunti hii. Je, unajua kuwa kuna baadhi ya dawa kwenye matumizi ya kutibia magonjwa sio mpaka uwe unaumwa? Yaani kazi wewe kutumia tu, yaani sio mpaka uwe unaumwa, unaweza ukatumia tu kama kinga. Ni dawa nzuri sana. Kwa mfano mti huu hapa kama unavyouona. Haya hapa yani ni miti mizuri sana, sio mpaka uwe unaumwa. Haya una uwezo wa kuwa unatumia tu hata kama huumwi, lakini unatumia tu yani kwa ajili ya kinga, lakini pia sio kinga tu, inafanya yani inasafisha vitu vingi e. Na ukae ukijua gari yoyote huwezi kuipeleka gereji ikakosa ugonjwa. Hii hapa. Kwa hiyo anza kutumia, sio mpaka uwe unaumwa, tumia tu itakusaidia vitu vingi sana. Kama Dr. Emmanuel, hakikisha una follow akaunti hii ili kujifunza vitu vingi sana, na sijawahi kufeli hata siku moja. Tumia, utakapopata yale matunda yake yale, kula. Ni dawa nzuri sana, itakusaidia vitu vingi sana ambavyo vingine ulikuwa huzani kama utakuja kupona. Itakusaidia vitu vingi sana kwa wale ambao unakuta yani kuna magonjwa mengine unaumwa hayaeleweki eleweki, basi utakapopata dawa hii yani unatumia tu, unatumia tu, utakuja kunishukuru sana. Dr. Emmanuel nawafundisha vitu vingi sana na bado mnajifunza vitu vingi sana kutoka kwangu. Follow akaunti hii.